Nugaz,
Unatabasamu.
mshapata ratiba ya mzunguko wa pili?
Tutaipata na itakuja na tutaifanyia kazi na inshallah.
Basi mi nikupe salamu ni kwamba ile sisi na wao lini ni tarehe 8 mwezi wa 3.
Hiyo inajulikana.
Ah, bwana wewe. Ehe.
Hiyo haina mjadala.
Hiyo.
Halafu safari hii sasa.
Ehe.
Safari hii sasa.
Ehe. Bwana wewe usitoe maneno ya ahadi hapa.
Nugaz, usinene ukamara, ishi hapa hapa.
Nilikwambia mama, kama hakuna janja janja Yanga haifungwi.
Ishi hapa hapa.
Nilisema hapa.
Ndio.
Do you remember? Yes. Yes. Yes.
Haya bana, mimi sina tena la kuongeza.
Tunaijua timu yetu na tunaona namna ambavyo we Young Africans tunaanza ku gain momentum vizuri. Timu ule muunganiko uje vizuri. Na kuna mtu mmoja Maulid ameniuliza hapa, mbona huzungumzii kuhusiana na hayo mabadiliko? Kwanza Antonio Kagesa Domingos Pinto anaondoka. Ameondoka. Alikuja kwanza kuangalia situation na tulimshusha aje azungumze, apate undani, aijue Yanga, apewe historical background ya Yanga, aangalie je, are we financially stable kumaccommodate yeye kupitia brand chapa GSM ambayo hilo wamelibeba la mabadiliko.
Ndio.
GSM wamesema tutatengeneza nafasi, tutatengeneza wajihi wa kuisaidia Yanga kwenda kwenye mabadiliko. Na mabadiliko yenyewe ambayo wanatakiwa kuyafanya ni kamati ile ya mabadiliko iliyoundwa. Kwa hiyo inatengenezewa inapewa support na department ndogo tu kwamba bwana, mabadiliko yenyewe yawe kwa mfumo huu. Kwa hiyo ile kamati ikikaa sasa ina njia sahihi za kitaalamu.
Lakini mmeahirisha juzi mkutano wenu wa dharura na mkauahirisha kwa dharura.
Ndio unajua kwa nini umeahirishwa? Katiba ilisiginwa.
Ah, hamkujua hilo.
Muungwana akikosea huchutama, hakimbii. Kwa hiyo tumechutama.
Ah, au mlikurupuka nyinyi? Bwana,
Maulidi bwana wewe.
kuna wasikilizaji kwenye line hapo Mwanaidi wanataka kuzungumza na Antonio Nugaz pia.
Yes.
Nani wewe?
Hello?
Hello.
Hello?
Kakimbia.
Anaogopa fa mchezo, chuma kiko hapa.
Anaogopa chuma. Unasema?
Kaingia vitini.
Chuma kiko hapa.
Kwa hiyo kikubwa kaja tena.
Ndio. Kaja.
Haya, mlete.
Ah, hawezi kukimbia.
Hello? Hello?
Na huyo pia
Hello?
Kimbia.
mlete huyo.
Na
Hello?
Hello.
Habari yako?
Safi dada, habari za studio?
Hapa ni salama kabisa. Unaitwa nani na unazungumza kutoka wapi?
Mimi naitwa Abubakar Risambi, nazungumza kutoka Taveta, Zanzibar.
Oh, Zanzibari visiwani.
Oh.
Karibu sana Abubakar.
Asante kwanza, nashukuru kwa kupata laini, maana kupata laini Wasafi si jambo dogo dada.
Ndio.
Pole.
Upigane. Sasa mimi kwanza namuuliza Nugaz hapo Yanga Africa. Wao kama management, kama viongozi, amezungumza mengi kuhusu mabadiliko, lakini yeye labda atuambie mwenendo mzima wa ligi anauonaje, haswa ligi inavyoendeshwa, hususan upande wa pili huku tunavyoona sasa yafika hata mechi ya 4 kwenda mpaka ya 5, mambo kidogo naona kama vice versa hivi hivi. Wao hawaangalii labda hata kuchungulia hivi, labda kama kuna kaujanja ujanja hivi ili ule mwanya wakauziba, maana tunaumia ni sisi, japokuwa naye anaumia.
Sawa.
Maana kidogo tunapata mashaka sisi huko hii ligi jinsi inavyoendeshwa, tunapata mashaka makubwa sana. Kwa nini kwa Yanga wanajituma, wanafanya vizuri, lakini kesho ukicheza mechi upande wa pili utakuta lazima mtu kapewa. Hapo tunashangaa kidogo, labda yeye atuambie tathmini yake ligi anaionaje mpaka hapa tulipofika, kabla tujaenda katika hilo duru la pili. Yangu ni hilo tu, asante.
Asante. Bwana, umesikia? Nakuuliza bwana, haya mambo umemwelewa msikilizaji?
Nimemsikia na ligi inavyokwenda si mbaya wala si nzuri.
Si mbaya wala si nzuri.
Wala si nzuri. Ni intermediate. Ipo kati na kati, kwa sababu malalamiko yakiwa mengi unaanza kujiuliza kuna shida gani, kuna nini hapa.
Iko kati kati.
Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia, kunywa mchuzi, nyama tutazikuta, tutazikuta chini.
Ah, kwa hiyo msikilizaji ajue kwamba muendelee kula
Tupate mtori, nyama tutazikuta chini.
mtori ule. Ala.
Lakini pia hii uchagizaji wa kusema ule tumesitisha ama tume call off ule general meeting ile ya dharura, Ile ilikuja baada ya kamati ile ya mabadiliko ya uendeshaji iliporidhia kwamba sasa tunahitaji not only kukaa but also kupata ushauri wa kitaalamu zaidi.
Ndio yenu
Hiyo ni moja. Dr. Mshindo Msolla pia alizungumza, ambaye ni mwenyekiti wa Young Africans, akasema hili pia limetupelekea sisi kufanyaje, kuakhirisha. Hakuna, huwezi kufanya vitu nusu nusu.
Kwa
Bora ulete ule mchanganuo uwe kamili, mapendekezo yaje kamili, na ile project ambayo iko chini ya brand chapa GSM, umeelewa vizuri, iletwe kwa ukamilifu. Kwa hiyo Kahesa Antonio Domingos Pinto atakapoyaleta yale mapendekezo 16 mezani. Kwa hiyo sasa kamati ya mabadiliko sasa kupitia swahiba wangu nitoka jina lake nani bwana?
Nani bwana, kamati ya mabadiliko
Yule nani bwana, mwanasheria mzoefu sana.
nani? Alex Mgongolwa.
Mtu. Kwa hiyo sasa ndo inachagiza.
Ndo kamati sasa ndio
Kwa hiyo katika hivyo lazima ujue kabisa ukitaka kujipanga usijipange nusu nusu. Kwa hiyo tukasema mbali ya hiki lakini na hili pia ndio sababu kuu. Antonio Cabeça Domingos Pinto ameondoka na atarejea rasmi kuja kuungana na kamati ya mabadiliko kwa ajili ya kuchagiza hiyo sasa hizo engo za kuanza mabadiliko kwa namna gani, kwa mfumo gani na nini gani. Na haya mabadiliko, na kutokana na mazingira ya mabadiliko yanahitaji full time. Wale wajumbe
Nugezi unaiongelea Yanga utasema vile Esperance ama Mamelodi vile.
ndio tunakokwenda inshallah. Unajihide.
Una jezi kweli ya United?
Unajihide.
Nimekuona.
Bwana mkubwa, kuletewa jezi ni sehemu katika package yetu. Kwa hiyo lazima unatoa kalenda, vikombe, jezi, scarf na nini.
Ndio. Uvai lakini.
Sasa unavaaje hali mbaya? Afu ile rangi mimi navaa nyeupe, ile rangi ile siipendi. Mimi sasa ikiletwa merchandise ile nyeusi, umeelewa?
Unavaa nyeusi au ile ya gold?
Ya gold nye ile rangi nyingine ile mimi siipendi.
Sawa.
Huwa kuna mtu pale ofisini nampa kwa sababu ni shabiki wa upande mwingine. Nampa kama zawadi kwa sababu yeye ni mshabiki wa Manchester, alafu ni mshabiki wa timu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nampaga ile kama zawadi. Lakini kikubwa Bernard Morrison ambaye ndo alichukua takriban vichwa vya habari kwa namna ambavyo wanapanda mpira, Yikpe ambaye ni ingizo la dakika 15-20 ana produce matokeo, na Haruna Hakizima na Niyonzima ambaye amefanya sasa pasi za lala unono zionekane kwa Young Africans, na namna ambavyo Metacha Mnata ameweza kudaka mechi hizi tatu mfululizo bila kupoteza kwake yeye, inaanza kutupa sura nyingine ya kuona kabisa kabisa Young Africans tunaelekea kwenye mwelekeo mzuri. Kikubwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans wote ambao wana uwezo wa kufika leo usiku saa 1 kamili, mpira ndo unaanza. Kwa hiyo tukutane pale 12 kamili tupate kufurahia, tukutane tupige picha za pamoja, tuizungumzie brand yetu, tuyazungumzie mdogo mdogo kwenye vikundi vidogo vidogo mabadiliko namna takuja, na nitashuka VIP B na C ile kuzungumza na watu mdogo mdogo, kwa sababu ni sehemu katika proper PR ya mimi kuwafikia wananchi. Na kwa sio kukaa VIP leo nitakuwa na session mbili, nitajichanganya nao.
Jichanganya.
Lakini vile vile tarehe 12 mwezi wa pili Young Africans we tunatimiza miaka 85 tokea kuanzishwa kwa klabu yetu.
Ndio. Ala?
Kwa hiyo jambo kubwa, sherehe kubwa, mapinduzi makubwa ya soka na namna ya kusherekea ile birthday, safari hii tutaifanya kwa kishindo, kwa sababu tunakwenda kwenye a proper linear transformation.
Ndio.
Halafu huku we Young Africans tukiwa tumesha gain momentum ya ushindi, na tutakwenda kufanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ya uwepo wa SportPesa ambao ni main sponsor wa klabu yetu, uwepo wa Taifa Gas ambao ni wenza, na uwepo vile vile wa brand chapa GSM ambaye ni mhisani, mfadhili na official kit supplier.
Ndio.
GSM ni mhisani, ni mfadhili na ni official kit supplier. Kwa wana nafasi hizi, kuna package anaitoa, mfano ya mabadiliko analisimamia yeye, na ukitaka mabadiliko lazima uwe financially stable, kwa sababu kuna utendaji, watu watasafiri kwenda kupata maoni, kuchukua watu, kufanyaje mikutano.
Tatu.
Kwa hiyo yote GSM msema haya, sisi kwa hii kitengo ya hii project hii tutaisaidia Yanga, lakini kwa sababu kamati ya mabadiliko chini ya Alex Mgongolwa ipo, itafanya dokezo, itafanya mapendekezo. Kwa hiyo Cabeça Antonio Domingos Pinto yeye atatoa ule mwangaza kwamba kuna hiki Advantage yake ni hii na hii na hii. Mabadiliko haya, mfumo huu advantage yake ni hii na hii na hii. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hilo. Na pia vile vile tulifanya CSR wiki iliyopita ya Mama Ana Majaliwa ambaye amepoteza uwezo wake wa kutembea, hawezi kula, hawezi kufanyaje, hata haja kubwa hapati ndani ya miezi mitatu, hapati haja ndogo ndani ya mwezi. Kwa hiyo tulikwenda kumpa tafo msaada wa kimatibabu, ataendelea kuupata.
Ndio.
Na We Young African tuta support. Na pia vile vile tutakuja kusema wiki hii hii kwamba yupo mchezaji wa zamani wa Young Africans ambaye kapoteza uono.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwenda kumpa support ya kumpeleka CCBRT, kumradhi, CCBRT kupata matibabu.
Ndio.
Na hiyo wataifanya na tutaifanya wenyewe Young Africans.
Sawa.
Wanachama tutashikamana, tutaungana kumsaidia mwenzetu ambaye kapoteza uono, haoni Yanga sasa hivi inavyopossess mpira vizuri, haoni. Tunataka tumsaidie ndugu yetu ambaye amepoteza uono, na tutakuja kuitangaza officially ni nani, ni wapi na michango iweje, ili kusaidia kile ambacho kinachotakiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sponsors wetu kama Brand Chapa GSM wakisupport, SportPesa support, Fagese support, it's okay, lakini we want yule bwana arudi kwenye mazingira yake sawa, na hili tutakuwa tukilifanya mara kwa mara, watu wajue ni sehemu katika kazi na ile theme ya kurudisha hii timu ya wananchi.
Kwa mara.
Kwa hiyo tunarudisha kwa jamii kwa kile ambacho kinapatikana inside.
Sawa sawa. Bwana Nugez, shukrani bwana.
Asante.
Umemaliza yote.
Ila nafsi yangu kwatu, wape salamu.
Haya, sawa sawa. Huyo alikuwa ni Antonio Nugez akimaliza hivyo, na yote ambayo amezungumza kuhusiana na Yanga mmeyasikia, yale ambayo yanakuja siku za usoni, na pia tayari mko nayo, wakati wowote ule mtapata taarifa kupitia yeye, lakini pamoja na wahusika wote kutoka katika klabu ya Yanga. Sasa.